Nikukaribishe sana katika sehemu hii ya 50 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Msitu wa Gwizulu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Marcelini na msimulizi wako ni mimi FelixMwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu yetu ya 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 49 tulisha pale ambapo nilikuwa hospitali na nilivyokuwa namtazama tu dokta, ghafla sura ya baba mwenye nyumba wangu ikaanza kunijia. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana katika sehemu hii ya 50. Ya Jabari, ya Jabari. Nilishtukia tu nikitaja jina hilo huko nikiwa najizuia kwa kuweka mkono usoni ili nisiweze kudhuriwa. Nilikuwa nalitaja tu jina lile. Mwanangu Justini, una nini lakini? Mama aliweza kunihoji huku akiwa ananitingisha. Ndipo mawazo yale ya kumuona kiumbe kile chenye sura ya daktari yakaondoka. Yaliweza kuondoka mawazo yale. Mwache apumzike, bado kisaikolojia hayuko vizuri. Daktari alizungumza huku akiwa anaondoka na kumwacha mama eneo lile. Mama akanisogelea. Mama akanisogelea na kisha akaketi pale kitandani. Mwanangu Mugini, mama kaniita huku akiwa anachezea chezea nywele zangu. Baba yuko wapi mama? Kabla hajazungumza jambo lile ambalo alikuwa anakusudia kuzungumza, alikutana na swali. Swali hilo liliweza kuamsha hisia na kilio kwa mama. Alijikuta akiwa analia sana pasipo kuzungumza lolote. Alikuwa analia tu mama. Mama, nini tatizo? Mugini mwanangu, sijui Mungu amepanga nini katika familia hii. Mama alikuwa anazungumza huku akiwa anakatisha maneno yake na kuendelea kulia. Alikuwa analia mama. Mama, unajua kwamba unanichanganya. Niambie tatizo nini mama? Mugini baba yako. Mugini babu yako. Baba yako Mugini. Baba yako pamoja na babu yako hawapo tena duniani. Ati nini? Taarifa zile zilinishtua sana, lakini nilipojaribu kujinyanyua pale kitandani bado nilikuwa nahisi maumivu makali sana kutokea kifuani. Nilikuwa nahisi maumivu. Nilikuwa nahisi maumivu makali sana kifuani. Kwa hivyo nikashindwa kabisa na kubaki pale pale nikiwa nagugumia kulia. Tuliendelea kulia huku watu wengine wakiwa wanatushangaa. Ndipo baba mmoja aliyekuwa na mgonjwa wake pembeni akapiga hatua kutusogelea. Aliweza kutusogelea yule baba. Pole sana mama, alizungumza huku akiwa anampiga piga mama katika mgongo wake kuweza kumfariji. Pole sana kijana, hayo yote yaliyotokea katika maisha ni ibada. Mkabidhi Mwenyezi Mungu swala lako. Hakika kwake hakuna ambalo ni gumu, lakini kwa sharti moja tu la kumwamini yeye. Mtu yule ambaye nahisi Mwenyezi Mungu alimleta mahali pale kwa ajili yetu, hakika aliweza kuzungumza maneno yaliyopunguza unyonge na simanzi katika mioyo yetu. Aliweza kuzungumza vile na kisha tukatulia. Mara baada ya kuzungumza vile tukatulia, na mara baada ya kutulia yeye akaondoka. Mama, nikaweza kumuita mama. Mama aliitika huku macho yake akiwa mekundu kwa kulia. Alikuwa amelia sana mama. Nina maswali mengi sana mama, lakini kabla ya kujua baba na babu alikufaje, ningependa kufahamu mimi hapa nimefikaje mama. Nilizungumza vile huko nikiwa nazuia kilio kilichopo ndani yangu. Mama akavuta kamasi za kilio kabla ya kuanza kuzungumza. Alivuta kamasi na kuzungumza mama. Mwingine kwanza, mimi kuwa hapa ni swala la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na sijui ni nani aliyekuja pale kijijini na kunipa taarifa kwamba wewe umelazwa katika hospitali hii ya Muhimbili. Muhimbili? Nikawaji kwa mshangao. Ndiyo. Basi nimefikaje fikaje hapa mama? Mama akabaki tu bila jibu, asijue nini cha kujibu. Mara daktari akafika na nikaona yeye ndiyo mtu mwafaka kuweza kumuuliza swali lile. Niliona yeye ndiyo mtu muhimu wa kuweza kumuuliza. Dokta, mimi nimeweza kufikaje hapa? Daktari akatabasamu kabla ya kunijibu. Uliletwa na mdada mmoja hivi, lakini tangu akulete ni wiki sasa hivi, lakini hajaja tena. Mdada? Nikauliza huko nikiwa najaribu kumtafakari. Kichwani nilikuwa namtafakari yule Zena Kuresh, lakini akili ilikataa kabisa kwa sababu nilikuwa nimemshuhudia Zena akizamishwa chini ya ardhi na mmoja wa yule kiumbe mwenzie. Bila shaka alikuwa amekufa. Akili ilikataa kabisa kuamini.
Yupoje huyo dada? Nikamhoji yule daktari aliyekuwa amesimama pembeni yangu. Ni mrefu hivi, mwembamba, mweupe, lakini pia ana asili kama ya Kiarabu hivi. Na uzuri ni kwamba ameshalipa gharama zote za matibabu, kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Kwa maelezo yale aliyokuwa amenieleza daktari, taswira ya Zena Kureshi ikanijia kichwani mwangu. Bado swali lilikuwa ni iweje wakati alishakufa. Nilikuwa najiuliza tu maswali. Nilikuwa najiuliza maswali kwamba Zena alikuwa amekufa nikishuhudia kule polini. Iweje nilete pale wakati alikuwa ameshakufa? Ilibidi tu nipotezee kwa sababu kuendelea kujiuliza maswali ilikuwa ni sawa tu na kuichosha akili yangu. Niliweza kupotezea. Siwajibu mama, siwajibu hajaja. Nikashtukia tu nikiwa naropoka, lakini nilivyokumbuka kwamba mama hamjui nikapotezea, japo aliendelea kuniuliza siwajibu alikuwa ni nani. Nilipotezea, mama alikuwa anaendelea kuniuliza. Sasa naomba niwape ripoti ya kipimo cha x-ray ya mgongo. Daktari alizungumza huku akiwa anafungua bahasha aliyokuwa ameishika mkononi, na baada ya kuifungua akaitoa plastiki nyeusi ya kusomea picha ya x-ray ndani yake. Inaonyesha pingili hii pamoja na hizi zimepishana. Kwa hivyo anahitaji mazoezi maalum ya mashine kwa ajili ya kurejesha hali yake ya kawaida. Daktari alizungumza huku akiwa anamuonyeshia mama kwenye picha ile. Alikuwa anazungumza vile tu daktari. Hivi mwanangu atatembea kweli? Mama alihoji kwa huzuni. Ya, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atatembea. Na hata huo mguu wa bandia pia ameshalipiwa na yule dada. Kwa hivyo akimaliza tu mazoezi atafungwa na mguu wa bandia ambao utamsaidia kutembea, lakini sio kukimbia. Nilibaki nikiwa nasimka katika mwili wangu mara baada ya taarifa zile. Nilikuwa nasimka tu. Nilikuwa nasimka sana mara baada ya taarifa zile. Kweli haujafa hujaumbika. Nilizungumza kauli ile kwa nguvu iliyomwacha daktari akitabasamu, lakini ilikuwa ni huzuni kwa mama. Mara baada ya miezi mitatu ya mazoezi ya mgongo katika kitengo cha mifupa pale Muhimbili, yani Moi, nilifanikiwa kupata ahueni. Niliweza kusimama na hali hiyo ilimfurahisha sana mama, na hata mguu wa bandia niliyokuwa nimeahidiwa ukafanikiwa kufungwa katika mguu wangu. Niliweza kupatiwa hata mguu wa bandia. Hatimaye tulifanikiwa kuruhusiwa mara baada ya siku nyingi za kuishi pale hospitali ambapo tulikuwa tukihudumiwa chakula na daktari pamoja na huduma zote. Alikuwa amedai kwamba pesa za hayo yote aliachiwa na binti yule aliyekuwa amenileta pale hospitali, na hata nauli ya kurejea nyumbani pia alitupatia daktari, aliweza kutupatia. Tukiwa tunaondoka, moyo wangu ulishtuka pale macho yangu yalipogongana na mtu ambaye hakuwa mgeni katika macho yangu. Nikiwa namshangaa ndipo naye akaniachia tabasamu, lakini ghafla tabasamu lake likayeyuka mara baada ya kuniona nikiwa natembea na mguu wa plastiki. Tabasamu lile likaweza kuyeyuka. Akazipiga hatua kunisogelea pale ambapo nilikuwa nimesimama na mama yangu. Nilikuwa namshangaa tu yule mtu. Nilikuwa namshangaa. Oh, vipi teacher? Yakanisalimia tu vile akiwa na ushangaa mguu wangu. Salama, ni mama Ipsamwe. Nikawaje mara baada ya kumkumbuka. Ya, ndo mie huyo huyo au mama Ikram. Niliachia tabasamu mara baada ya kumkumbuka kwamba alikuwa ni mpangaji mwenzangu kule kwa babu. Vipi, mbona hapa kuna shida? La, hamna. Nimemleta tu dada yangu amekuja kujifungua. Na wewe tena vipi? We acha tu, ni ajali tu za maisha. Nikazungumza vile huku nikiwa najaribu kulijenga tabasamu katika mdomo wangu. Jamani, pole sana, maana tuliona ghafla tumehama, mara tukasikia umekufa, alafu leo tunaonana tena hapa. Kwa kweli maisha ni mzunguko. Bwana bwana bwana, ndio hivyo. Vipi, bado mpo kule kule? Hapana, kule tulishahama bwana, sasa hivi tuko Magomeni. Mlishahama? Kwa nini? Mume wangu alihamishwa mkoa na sasa anafanya kazi Dar es Salaam, kwa hivyo ikabidi tuhame. Ni wazi kabisa yule dada mpaka anahama kwenye ile nyumba hakuwa amepata madhara yoyote, na inawezekana hakujua kwamba walikuwa wakiishi makaburini. Alikuwa hajui kabisa, inawezekana. Haya, sawa. Basi sisi ngoja tujisogeze taratibu stendi tukakate basi la kesho kwenda nyumbani. Haya bwana, ugua pole. Tukaagana vile na kisha kuondoka. Lakini kabla sijapiga hatua nyingi mbele nikasikia nikiwa naitwa. Nikageuka. Ndipo nilipokutana na Chris ama Puyaga akiwa amesimama na mama Ipsam huku akiwa anaonyesha ishara kwamba yeye ndiye aliyekuwa akiniita. Alikuwa ananiita Chris. Wakaanza kuzipiga hatua kunifuata. Do, vipi kaka?
Akazungumza Chris akinipatia mkono mara baada ya kunifikia. Salama tu kaka yangu. Vipi, matatizo ndio yamekuwa makubwa kiasi hiki? Wewe acha tu ndugu yangu. Pole sana bro. Lakini hiyo ni dalili tosha ya kwamba Mungu anakupenda. Mtumikie yeye sasa. Na huu ndio ukweli wa kumtumikia. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 50 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Msitu wa Gwizulu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 51 ndani ya Msitu wa Gwizulu.